Neema Mungu inatosha. Wiki ile iliyopita tuliweza kuangalia, tulimwangalia Lutu, tulimwangalia nani yule Naomi na Ruthu wake, tukamwangalia na Nehemia, na leo tuliona jinsi gani ambavyo Nehemia pamoja na kwamba alichoka mwili kwa ule ugumu na yale alikuwa yanatendeka, lakini hakuachilia kile kilichokuwa ndani yake. Kiliendelea kukaa na kuwaka moto ndani yake, ambapo sisi tunatakiwa kukishika ama kushikilia wokovu tulioupokea. Sasa mimi kama mtu niliyeokoka natakiwa nifahamu na nielewe kwamba kuokoka ni jambo moja, kwa maana kumpokea Kristo Yesu ni jambo moja. Na ni kama vile hata mtumishi ashasema, kuna vitu ambavyo siwezi kuvisema kwa sababu mtumishi wa Mungu Bwana ameconnect hapo. Roho wa Mungu amezungumza sana leo asubuhi kwa ajili ya kuyatengeneza maisha yako, namna ya kuyaishi na kadhalika, kutembea humo. Sasa kuna vitu ambavyo mimi sitavisema, nilikuwa niviseme, sitavisema. Sababu tayari Bwana amesha tutengenezea hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu yeyote aliyeokoka, aliyempokea Kristo, anapashwa aweze kutambua ya kwamba kuokoka siku ama kumpokea Yesu ni jambo moja, na kuishi huo wokovu ama kuishi ndani ya Kristo hilo ni jambo lingine, na halina mahusiano na wewe kuokoka kwako. Ndio maana, kwa nini nasema halina mahusiano? Ndio maana kuna watu ambao wameokoka lakini wako kuzimu leo wanasubiri kwenda jehanamu, kwa sababu kile ambacho walifikiri ndio kitawapeleka, wamekuja kugundua hakikuwa na uwezo wa kuwapeleka. Walipoambiwa kwamba wewe ushaokoka yatosha, kumbe ile ilikuwa haina uwezo wa kuwapeleka. Sasa walitakiwa watafute ni nini ambacho wanatakiwa kufanya ili basi kile ambacho nilicho ile siku nilimpokea Yesu niweze kujumlisha na hicho ninachokifanya hata niweze kuingia siku ile ya mwisho ama kupata nafasi ya kuingia kwenye ufalme. So mtu yeyote aliyeokoka anapaswa atambue kwamba wokovu ama kuokoka ni jambo moja na kuishi huo wokovu ni jambo la pili. Sasa watu wengi wameokoka lakini hawauishi wokovu. Hawauishi wokovu. Ndio nasema kwamba kuna vitu sitavielezea. Hapo sitaelezea maana mtumishi ameshasema. Hatuishi wokovu. Na kwa sababu hatuishi wokovu tulioupokea, kwa sababu siuishi wokovu nilioupokea, ninadhoofisha na kunyima chakula kile nilichokipokea. Kwa maana yake kile nilichokipokea kinapoteza uwezo wa kunifikisha mimi nakotakiwa kufika. Ndio maana mtu akiokoka leo, mpe miezi kadhaa. Miezi kadhaa ikishafika, anarudi kule kule alikotoka, lakini anakuwa bado yuko kanisani. Hataishi. Yaani ana miezi mitatu lakini hawezi kuyaishi yale aliyoyakiri kwa kinywa chake siku ile anampokea Yesu. Sasa huo ndio wokovu ambao tunaoishi leo kwa sababu ya kutokutambua. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu kile nilichokipokea nilitakiwa nikitunze, na kinatunzwa na mimi kuishi yale ninayotakiwa kuyaishi, ndiposa kile kinawiri. Kikinawiri kitaproduce, kitaanza kuzalisha ndani yangu. Kinazalisha nini? Kinazalisha uzima. Kitazalisha uzima wa milele ndani yangu. Tumejifunza darasani kuhusiana na uzima. Uzima unakaa ndani ya yule mtu wa ndani ambaye ndio aliambiwa ukila utakufa hakika. Tukasema kuna vifo viwili vinafanyika kwa mwanadamu ama kwa mtu. Kifo cha kwanza ni cha kiroho na kifo cha pili ni cha mwili, ambacho ndo tunaona kina Adamu walitamkiwa kifo cha kwanza cha kiroho kwenye ile Mwanzo sura ya 2 walipokuwa wanakatazwa wasile lile tunda, na kifo cha kimwili tunaona kilitamkwa kwenye Mwanzo sura ya 6 wakati Mungu amechoka na mwanadamu.
Akisema mwanadamu ni mnyama, ni nyama. Unafikiri kwa nini alisema ni mnyama? Alisema ni nyama kwa sababu uhai na uzima ulikuwa hauko ndani ya mtu huyu. Ule uzima ndio unaomfanya mwanadamu anabeba mfano na sura ya Mungu. Na kama uzima hauko, ina maana kile ambacho nimekipokea hakiwezi kuwa na uhai ndani yangu, ambaye wokovu hauwezi kuwa na uhai ndani yangu. Na wokovu kama hakuna uhai ndani yake haiwezi kuzalisha, inapoteza nguvu na uwezo wa kuzaa. Sasa kama haiwezi kuzaa, mwendo wangu wa wokovu unatembeaje? Hauwezekani kutembea. Manake mimi nitakuwa ni mfu niliye ndani ya kanisa. Ndio maana tuna watu waliookoka leo ambaye tangu siku ulimuona kanisani hajabadilika sura. Sio kwamba amebadilika sura alikuwa mweusi awe mweupe. Sio kwamba kubadilika sura labda mweusi alikuwa mpana awe mwembamba mrefu. Hajabadilika sura kwa maana hakuna kitu kimezaliwa ndani yake. Hakuna kilichozaliwa kwa sababu hakuna uhai. Uhai hakuna kwa sababu kile ambacho kingefanya ndani ule wokovu uweze kuzalisha hakina chakula. Na kwa sababu hakina chakula, huyu mtu anakuwa mwenda kanisani. Hao ndio tumewafuga ndani ya kanisa. Lakini wakati wa kufuga watu hao umeisha. Ndio hivyo tumeambiwa tufanye maamuzi. Unafanya maamuzi gani? Historia za ule wokovu wa kusema kila siku sijui nini shetani alijiinua, hizo ni stori zilizopitwa na wakati. Ni hekaya za Abunuwasi wa leo, kwamba sio Abunuwasi ule tulimsoma kwenye kitabu. Hizo tunaziita hekaya kwa sababu ni hadithi, hazina ukweli ndani yake, kwa sababu ukweli unanitaka nifanye maamuzi. Kwa hiyo nikifanya maamuzi, hekaya hizo hazitasomeka ndani yangu, kwamba shetani alijiinua akienda wapi? Anajiinua akienda wapi? Na mbinguni hawezi kupanda, alishashushwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya kanisa tunabeba watu wasiokuwa na mabadiliko ndani yao. Kila itwapo leo, wembe mwezi wa kwanza mwache abubujike tu. Usimwamini kama wewe ni mchungaji. Usimwamini, mpe na mwezi wa pili. Unaweza kumwamini kiasi, lakini mwekee mashaka. Mpe mwezi wa tatu, utamwona yule wa mwanzo ameanza kujitokeza. Lakini wakati fulani hapo alikuwa anabubujika. Ni nini hii inatokea ndani yetu? Sababu hakuna uzima. Na wokovu tuliopokea hauna uwezo wa kuzalisha uhai ndani yetu. Hata wokovu tulionao uwe wokovu ulio hai. Huyo mtu mpe mwezi wa 4, unaanza kumwona kwenye ulimwengu wa roho hayuko tena, ameshafutika. Alienda wapi? Ashachukuliwa na adui. Amechukuliwa na adui kivipi? Mawazo yashaanza kwenda huko. Yuko kanisani, anawaza ya kule. Yaani sina maana usiwaze nyumbani kwako. Anawaza yale ambayo ndiyo matapishi, yalitakiwa yawe matapishi kwake sasa. Ndio maana unakuta mtu anasema nang'ang'ana na hii, nang'ang'ana na Mungu akubariki. Umetoboa siri ya watu wanaoficha siri zao, lakini zitakuja kufunuliwa. Usijionyeshe mtakatifu kwa nje, unaonekana kwenye roho. Unaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Ni afadhali ukajianika jinsi ulivyo ili upate rehema. Biblia inasemaje? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Dhambi yoyote ambaye haijang'olewa mzizi inayokaa ndani itakuja kukuaibisha siku moja. Kwa hiyo wewe tunahesabu ama unahesabika tu. Siku fulani ikifika, Mwenyewe atajitokeza, atakuja chini, atasema mimi ndio niliye hai ndani ya mtu huyu na sio huyo mliokuwa mnamwona. Na matokeo yake yule mtu anakuwa ni nini? Ndio maana tuna wasanii ndani ya kanisa la Kristo leo, lakini hatuna waabuduo halisi, wale ambao Yesu alisema na yule mwanamke Msamaria pale kisimani kwamba baba yangu awatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwamba kumwabudu katika roho na kweli, kwa maana kwamba wataishi katika kweli itakaowaingiza katika ulimwengu wake Mungu Baba, na wataconnect katika ibada. Ibada sio kuja hapa kanisani na kuimba. Ibada ni ile ambayo kokote utakapokuwepo utatembea na uwepo wake, utatembea na utukufu wake ukiwa umeambatana na wewe. Kanisa la leo linatoka huko linakotoka linakuja kutafuta utukufu kanisani. Sikiliza nikueleze. Hapa pana hizi kuta nne. Hizi kuta nne hazijabeba utukufu wa Mungu. Wanaobeba utukufu wa Mungu ni sisi, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na nani? Na wewe. Ndio maana mliona lini ukuta ukitenda dhambi? Mliona lini feni ikitenda dhambi? Mliona lini carpet ikitenda dhambi? Mliona lini kiti kikiwaza? Ndio maana ukiwaza vibaya tu, unaona kwenye ulimwengu wa roho hali ya hewa imebadilika, uwepo umeondoka. Kwa nini? Kwa sababu ni wewe ndiye uliyetakiwa kuubeba huo utukufu, hata mahali hapo Mungu aweze kukaa. Sasa Mungu hakai kanisani hapa kwa sababu kuna hii, hakai kwa sababu kuna viti, hakai kwa sababu kumepambwa. Ondoeni maua na kila kitu hapa, toeni na viti, tuweke mkeka chini, tukae kwenye simenti. Kama mioyo yetu itakuwa iko safi mbele za Bwana, utukufu wake utakaa. Utukufu wake utakaa. Utukufu wake utakaa. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake mimi na wewe tukiweza kuyafanya hayo maamuzi ya kuishi ule wokovu ili kusababishia ule wokovu uweze kuzalisha, tutamuona Mungu. Na hatutaweza isipokuwa mioyo yetu iwe ni misafi. Amesema kwenye Mathayo sura ya 8, sura ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Kwani hamsomi? Unajua kuna maswali mengine Mungu amekuwa akiuliza kwenye Biblia, nilikuwa najiulizaga huyu Mungu anauliza nini? Lakini na sasa ndo na mimi napata majibu. Kwani hamsomi? Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Kwani hamsomi? Kwani hamsomi? Ulivyochukua Biblia ukasoma, uliona nini ndani ya Biblia? Ulivyotoka nyumbani kwako ukaja kanisani, ulifuata nini ndani ya kanisa? Ulipotoka nyumbani ukaja kanisani ukakaa kwenye kiti, uliona nini ulipokaa hapa? Ulipokuwa unafanya ibada na kuabudu, uliona nini katika ibada uliokuwa unaifanya? Ndio anasema, kwani hamsomi? Kama neno nalotembea nalo linanambia heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Kwa nini moyo wangu mimi ni mchafu alafu nataka kumuona Bwana? Kwani sikusoma? Si nimesoma? Si ni Biblia ninayo? Kwa nini moyo wangu mchafu? Kwa nini mioyo yetu sasa ni michafu sisi kanisa? Alafu mioyo hiyo michafu eti tunataka kumuona Bwana. Kama sio usanii ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni usanii sasa tutakuwa tunafanya, tunaigiza, tutafanya acting hapa, sio hapa tu, yani ndani ya kanisa. Kwa maana tukisema sisi tuliookoka tutafanya acting ndani ya kanisa, ala ambayo itaonekana kwa nje kama tumefanya kweli, na itavuta watazamaji wengi. Si mnaona watu wanapenda sinema sana. Itavuta watu wengi, watazamaji wenye kuangalia. Itavuta watazamaji wengi wasiobeba uhalisia katika jambo hilo. Lakini hawabebi uhalisia katika jambo hilo, Kwa sababu na wao wanaofanya hivyo hawajabeba uhalisia katika jambo hilo. Kwa maana yake kanisa linajaa wasanii. Kila anayekuja atakuwa msanii kwa sababu aliyoko hapo na yeye ni msanii. Nikisema msanii mnielewe, nazungumza lugha ambayo msanii si ni mwigizaji. Si ndio? Msanii ni mwigizaji. Kwa hiyo natumia hilo neno kwamba msanii ni mwigizaji. Anaifanya kama ambaye anafanya kweli lakini si kweli. Unakuta watu wamelala kitandani kwamba mume wangu, mume wangu, lakini ukweli sio mume wake. Ni nini kile? Wanaigiza. Kwa hiyo watakaokuja na wao watafanya maigizo hayo hayo. Kwa sababu ile ni roho inayotenda kazi. Kwa sababu kama nimesoma, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Na mimi nikaruhusu moyo wangu uwe mchafu, maanake nini? Maanake iko roho inayonishikilia. Na hiyo roho inayonishikilia ndiyo itakayoambukiza. Sasa kama sisi tulioko ndani ya kanisa tumebeba roho chafu ndani yetu, tutaambukiza. Ndio maana mtu anatoka huko mwenye dhambi akiwa mzuri. Ni mwenye dhambi lakini ni mzuri, ni mkarimu, ni mzuri, ana roho nzuri. Akiingia ndani ya kanisa la watu waliookoka anakuwa mbaya mara mbili alivyokuwa kule nje. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo sasa? Tunapeleka watu wapi? Ndio usanii unaofanyika ndani ya kanisa. Sasa usanii plus mwenye dhambi is equal to what? Ndio anakuwa mara mbili ya alivyokuwa. Maana sisi tunakuja kumuongezea kile ambacho tunakuja kumuongezea. Yeye alikuwa na uhalisia wa dhambi, sisi tumekuja kumuongezea acting yani ule usanii wa upande wa utukufu wa Mungu. Huo mchanganyiko maalum kunatokea nini? Huyo mtu ni mwenye dhambi, amekuja kwenye kimbilio, alafu amekutana na watu wana act, wanafanya uigizaji. Akikaa pale na yeye naye anaigiza. Akianza kuigiza, zile roho zilizoko ndani yake zinaitana. Manake wale wanaona, wanajua hapa hakuna kweli. Na kwa sababu hakuna kweli, wanasema njooni, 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 njooni. Tumefunguliwa makao ya kukaa. Kwa sababu sisi sasa ndio sisi sasa tunaoigiza, ambapo kama tulikuwa tunafanya kweli, mioyo yetu ni misafi, na yule mtu akaingia pale ndani, ule wingi unameza kile kimoja. Yaani kile kimoja kinakosa namna ya kupenetrate hata kizae mizizi, kwa sababu akijaribu kwenda hivi anakuta kumeblokiwa, akijaribu kutokeza hivi kumeblokiwa, akijaribu kupita hivi kumeblokiwa. Mwisho yeye ndio anakosa chakula. Nazungumza habari ya roho hiyo inayokuwa ndani ya mtu. Anakosa chakula, ananyauka, anatoka. Na ule anatoka ndani ya huyo mtu, na ule wokovu halisi aliopokea ule mtu, akakutana na ibada halisi na maisha halisi yaliyobeba roho, moyo safi uliobeba uhalisia wa Mungu, unaanza kupenya ndani ya yule mtu. Na ukipenya ndani ya yule mtu, yule mtu anaanza kushamiri ndani yake katika nuru ambayo imeangaza ndani ya watu. Lakini leo watu tunakuwa tu watu wako majambazi ndani ya kanisa, kwa sababu sisi wenyewe tulioko kanisani ni majambazi. Uliona lini Mhindi akazaa Mchina? Uliona lini Mwafrika akazaa Mchina? Haiwezekani. Tutazaa kile ambacho sisi tulichoko. Sasa hii inatufundisha nini? Kwamba kuokoka ni jambo hili moja, lakini kuuishi wokovu ni jambo la pili. Watu wanatoka huko wakifikiria wanakimbia kwenye makimbilio, waje wakapumzike, maana jamani uko nje kuna mbwa mwitu, jamani uko nje kuna hiki, mimi nimechoka, nasitaki maisha ukahaba, nakimbia na anafika ndani ya kanisa alivyo mzuri, mchungaji anamtongoza. Sasa mambo gani haya? Ameingia ndani ya kanisa, msichana mzuri anaweza kuimba, akifika tu kwa wanyakwaya, wanaume wote pale kwenye kwaya, kila kijana anataka kuwa karibu yake. Ni roho. Kumbuka yule bado kuna roho iko ndani yake. Na hawa sasa, kwa sababu sio halisi, hawaishi katika wokovu ulio halisi, zile roho zilizoko ndani yao zinaanza kujiinua. Unajua kuna roho haziwezi kujiinua zisipopata mwenzake. Kama jinsi ambavyo mwanamke hawezi kuzaa bila kukutana na mwanamume, na mwanamume hawezi kuzaa bila kukutana na mwanamke. Yaani hawezi kuwa na mtoto bila kukutana na mwanamke. Ziko roho ambazo zinahitajiana. Ndio pale tunasema kwamba unakuta watu wawili wanakuwa pamoja katika urafiki ambao ni unatokana na zile roho zinazokaa ndani yao, zinashabihiana. Zikishabihiana zile roho sasa zinaweza zikafanya kazi. Roho iliyoko ndani ya huyu inamhitaji roho iliyoko ndani ya huyu, na roho iliyoko ndani ya huyu inamhitaji roho iliyoko ndani ya huyu. Kwa hiyo ili basi waweze ku accomplish, kutimiliza mission yao, wanahitajiana. Watu wanaoana ili waweze ku accomplish mission ya ndoa, watoto wapatikane, lazima wakutane katika tendo la ndoa. Kwa hiyo zile roho zinakuwa zimeshabihiana. Kwa hiyo zinatenda kazi ili kuproduce, kuzalisha tunda litakaloonekana katika uhalisia wa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo sasa hiyo ndio halisia ambayo tunaoishi nayo ndani ya kanisa. Alafu wale watu sasa tunaona matunda yanaanza kutokeza kwa nje. Yalitoka wapi? Ni kwa sababu zile roho zinaishi ndani ya watu fulani ndani ya kanisa. Kwa sababu zinaishi ndani ya watu walioko ndani ya kanisa. Kwa hiyo ile roho iliyoingia ndani ya kanisa, yule kaja kwenye makimbilio anajua huku ndio kwenye usalama. Hata kutana na roho zinazofanana na roho aliyobeba. Anajua atakutana na roho wa Mungu. Ili sasa yule ndio apigwe aliyoko ndani yake. Yule aliyoko ndani yake ndio atolewe. Yeye akifika anakutana, jamani kuna mgeni kaja, mgeni kaja. Rafiki yetu kaja, rafiki yetu kaja. Anaanza kupata marafiki. Jamani, sijasema watu wasio marafiki wakati watu wamenini. Nitakuja huko nitazungumza. Wanaanza kupata marafiki, lakini urafiki ule sasa unatokana na zile roho zilizoko ndani ya huyu aliyekuja nao. Kwa hiyo na wale wanaokuwa karibu yake sasa, kwa sababu nao wana roho ambayo ni chafu, mioyo yao ndio imekuwa ni michafu, hawana uwezo, yani kuwepo kwao karibu yake hakuna uwezo wa kuweza kuondoa ama kunyausha kile kilichoko ndani ya yule mtu, badala yake kinashamiri. Sasa kishamiri ile roho moja plus roho ya pili inakuja kuzalisha bomu, na ikizalisha bomu mnashangaa baadaye, mnashangaa kanisani kuna kitu fulani kimezuka, kama ni usengenyaji umezuka, ama kama sio unasema mbona roho ya zinaa imetokea wapi? Usengenyaji, mbona tulikuwa tuko hivi? Mbona tulikuwa tuko hivi? Usihangaike kutafuta. Una trace katika roho. Unatembea huko unatafuta unafuta mpaka mnakuja kumkuta Akani yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeiba vitakatifu yuko wapi? Ndani ya kanisa, kwa maana ya wokovu, urafiki huo usiohusu roho chafu kushabihiana, unatakiwa ni urafiki wa ndugu kwa ndugu uliobeba upendo wa Kristo. Na urafiki huo wa ndugu kwa ndugu uliobeba upendo wa Kristo ndio urafiki ambao unabeba, sijui nitaielezaje hii, ni urafiki ambao unabebwa, niseme unabebwa sasa na kuishi kwetu sisi ambaye tuko ndani, maisha yetu sasa tunauishi wokovu. Kwa maana yake tunda la Roho Mtakatifu liko ndani yetu. Kama ni utu wema unaonekana ndani yetu, kama ni kiasi unaonekana ndani yetu, kama si ni amani tunayo, hiki na kile na kile na kile, matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana. Sasa yule anayekuja ndio anatoka huko anafukuzwa, ama ndio anakimbia akachoka. Yesu alisema njooni mnaosumbuka, maana yake anakuja na roho zinazomsumbua pale ndani, hazitaondokea huko nje. Sasa zinakuja kule ndani ya kanisa, kwa sababu ndani ya kanisa ndio kwenye nguvu ya kunyausha zile roho. Sasa Yesu alivyosema njooni, ina maana kwamba iko nguvu kwake ambaye sasa wakifika kwake watapata pumziko. Maana zile roho zinazowatesa watu hao zitanyauka, maana hazitapata chakula. Yesu hajabeba chakula cha uovu. Kwa hiyo wakija kwake zile roho hazitapata chakula, kwa hiyo automatically zitakufa natural death hata zisipokemewa. Kuna roho zinatoka ndani ya watu hata bila kukemea. Wewe na mtu anakuja na kaa sikiliza mafundisho, roho zinaondoka zenyewe, zinaondoka zenyewe, zinaondoka zenyewe, kwa sababu hazipati chakula chake. Mwisho zinaishia yule mtu, unaanza kuona badiliko linaanza kuonekana ndani yake, badiliko linaanza kuonekana ndani yake. Inapita muda fulani, unakuta yule mtu amegeuka, amekuwa mwana wa Mungu. Sasa huo urafiki huo tunaozungumza unatakiwa wa undugu sasa kuishi kwenye wokovu. Sisi tulioko ndani Tunauishi wokovu, mioyo yetu iko safi. Akiingia mmoja sasa, ndio huyu ametoka huko anafukuzwa na makorokoro yake nduu, kaingia ndani, anapokelewa na mikono safi, anapokelewa na mioyo safi. Sio akifika hivi mmeshamwonaga mchungaji siku hizi? Ameshaona watu wapya wamekuja, sisi wa zamani hatujui tena. Sasa hivi kila kitu unasikia. Ngoja nitafute mtu mgeni hapa ndio nitumie jina lake. Sasa hivi kila kitu unasikia Elizabeth, kila kitu unasikia Elizabeth, kila kitu unasikia Glory, kila kitu unasikia Naomi, kila kitu. Hivi ina maana sisi hatuoni ama sisi ndio hatufai tena? Si unaona hicho kitu sasa? Sasa huyu amekuja, lakini anapofika na mioyo ikawa safi, wanapomuona amekumbatiwa na mchungaji, wanajua mtoto mchanga anahitaji upendo, na wao wanakumbatia tena, na wao huyu naye anamkumbatia. Unafikiria yule Roho wa Mungu aliyoko ndani ya hao watu wote ndio mioyo yao maana ikawa safi, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Yule Roho wa Mungu anayeishi ndani ya watu hao, alafu wote wakamkumbatia yule mtu mmoja kwa upendo, niambie huyo pepo atakayestahimili kukaa huko ndani? Hawezi. Ule upendo utafunika kila kitu, na yule pepo ama ile roho itakosa namna ya kujiinua. Maana kile ikijaribu kuinuka inakuta upendo umefunika pale juu. Na yule naye amepokelewa kwa upendo wa kweli, na yeye naye anaanza kuexercise upendo. Kwa hiyo zile roho zilizoko ndani ya watu walioko pale ndizo zitaanza kutenda kazi ndani ya yule mtu, kwamba ataanza kuutenda kwa upendo, kwa sababu ndicho alichokiona, alichokipokea. Na roho ilivyofukuzwa ni upendo ndio ulichukua nafasi ndani yake. Kwa hiyo upendo ulipokaa ndani yake, na yeye anaishi, anaanza kuishi. Kwa hiyo yule mtu anakuwa yani tumempata mtu. Lakini wewe angalia kanisa la leo, ni kama vile mimi jamani, naombeni niseme kitu kimoja. Kanisa la Kristo ni familia. Kanisa la Kristo ulimwengu mzima ni familia ya mtu huyu mmoja. Alafu ndo kunakuja familia labda ya kama vile wa kwenye nchi, alafu tunakuja familia labda ya mkoa, tunakuja familia ya wilaya, mpaka tunakuja familia ya hizo sio madhehebu yao watu na makanisa yao. Ni familia moja. Alafu mpaka tunakuja kukuta familia ya mahali. Lakini wewe angalia usumbufu ambao tulionao ndani ya hizi familia zetu. Ndio kile ambacho kilisababisha taifa la Israeli wakashindwa kuingia. Kwa sababu leo unakuta hivi, kesho unakuta hivi. Wanamchosha Musa, wanamchosha Musa. Musa amechoka mpaka wale wazee wakawekwa wengine tena kumsaidia. Haikuwa kusudi la Mungu hili. Mungu alipoweka amri 10 za kuwaendesha taifa la Israeli, alikuwa anawapa hichi ninachosema kwamba anawapa do's and don'ts, kwamba nini mfanye na nini msifanye, nini nakitaka mfanye mnapokuwa safarini na nini singependelea mfanye. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, zile amri 10 zilikuja kuzaa sheria sijui 600 na ngapi. Amri 10 tu ndio zilizaa. Manake watu walianza kufanya vitu vya ajabu, wakaanza kuishi kama kule kwenye Mwanzo sura ya 6. Ndio sheria zikaanza kuandikwa. Mtu alalaye na baba yake, mtu alalaye na sijui umbu lake, mtu alalaye na mnyama. Manake walianza kulala na wanyama. Wao nafikiri walianza kulala na wanyama kwa sababu gani? Kwa sababu kuna roho ilikuwa bado inawasumbua. Walijifunza kwa mataifa. Mataifa ambao waliendelea kuishi hivyo kwa sababu ndo mwanzo wao ulikuwa hivyo baada ya anguko. Wale wa darasani mtakuwa mnaelewa. Kwenye Mwanzo 6 yale ambayo walifanya. Mtu ana hivyo. Mtu anafanya hivi, anafanya hivi. Mtu analala na mume wa mama yake. Na hata mpaka leo inafanyika. Jana nikaona dada mmoja nikasema, huyu msichana angekuwa mtoto wangu ama ningemwona karibu yangu mimi ningemchapa viboko. Amejitokeza kwenye mtandao kabisa na anahojiwa. Sasa mimi nilala na ng'ombe. Niliangalia nikasema dunia imeenda. Haina tena kipande kilichobaki. Mimi nimelala na ng'ombe. Wanamuuliza ni kitu gani kilikufanya ukafanya hivi? Mimi mchumba wangu aliniacha na alikuwa ameshanizoesha. Kwa maana hiyo nilivyoshikwa na hamu na nikamwona ng'ombe, mimi Nikasema huyu na ndio mwanadamu anasema. Sasa nikawaelewa kabisa kwamba sipashi kushangaa wale kwenye Mwanzo wa 6 walifanyaje. Kwa nini walifanya haya? Kwa sababu na sasa watu wanafanya. Na upuuzi usiokuwa na PO box unafanyika pia ndani ya kanisa. Lakini yote ni nini? Kwa sababu watu hawaiishi wokovu. Na ndio maana kwamba kusema tu nimeokoka, bado jehanamu tutaenda. Bado jehanamu nitaenda. Kwa sababu kusema kwamba nimeokoka na siishi ile siuishi ule wokovu ili kuupatia chakula, yani maisha ya wokovu siyaishi ili kupatia chakula wokovu, hata basi wokovu uweze kuzalisha, itakuja kunigharimu mimi kwenda jehanamu ya moto nikitazama kwa macho yangu. Kwa hiyo hii ni tahadhari ambayo Bwana anatupatia siku ya leo katika somo hili ya kwamba Mungu huwa anagairi. Mungu huwa anagairi. Mungu huwa anagairi.